Jini wa Bahari, sehemu ya mwisho kabisa, sehemu ya 13 ndani ya season 1. Mimi naitwa Felix Mwenda. Sehemu ya 12 tuliisha pale ambapo ilikuwa tayari Kuruthumu ni mke halali wa Nurdini. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ya mwisho, sehemu ya 13. Nurdini aliendelea kuishi kwa furaha na mkewe duniani. Siku moja Nurdini akiwa na mke wake Kuruthumu sebuleni akaanzisha mazungumzo. Kipenzi changu, mimi nahitaji ujue kila kitu kunihusu mimi. Wakatazamana huko Kuruthumu akiwa anaonyesha umakini sana kumsikiliza Nurdini. Tunaishi pamoja ndio, lakini inabidi ujue vizuri kuhusu mazingira yangu halisi ili uweze kuishi huru. Ukweli tayari unaojua, lakini nahitaji ujue zaidi mambo kadhaa. La kwanza kabisa ni kwamba sisi hatuli chakula mnachokula nyinyi. Tunakula nyama mbichi, tunakunywa damu mbichi na harufu ya ubani. Kuruthumu akajiweka vizuri na mawazo yakaanza kutiririka katika ubongo wake. Usiogope. Damu tunayotumia ni damu ya moto ya mnyama au ya binadamu. Kuruthumu alishindwa kabisa kuzuia mshtuko wake. Huo ndio ukweli wenyewe. Lakini usiwaze labda pengine kwamba kuna siku nitakudhuru. Siwezi kufanya hivyo. Utakuwa salama kabisa. Tofauti na majini wengine, ukoo wetu haswa mimi tumejaliwa nguvu za asili. Kwa hivyo mahitaji yetu ya damu na nyama sio makubwa sana. Tunapokosa damu kwa muda kuanzia siku 3, hali yetu hudhoofika na kupoteza nguvu. Katika mazingira hayo ni rahisi sana kudhurika. Nitaendelea kukujulisha kidogo kidogo, lakini kwa sasa yafahamu hayo tu. Kuruthumu alishusha pumzi kama aliyekuwa amejitwa mzigo. Nurdin akamsogelea na kisha kumkumbatia kwa nguvu akimnong'oneza sikioni. Mimi na familia yangu tunakupenda na tutakulinda milele. Kauli hiyo ilimpatia faraja Kuruthumu, akatabasamu. Jioni ya siku ile Kuruthumu alikuwa jikoni akiwa anakatakata nyanya kwenye kibao akiwa amesimama. Mikono ya Nurdini ikatoa katika maungo yake na kumkumbatia kwa nyuma. Alishtuka kidogo na kujikata kidole ambacho kilikuwa kimeshaanza kuvuja damu. Nurdini alipoona damu ile akazubaa kwa sekunde kadhaa na kisha macho yake yakaanza kubadilika. Nurdini haraka haraka alikimbia chumbani na kisha kujifungia kwa ndani. Kuruthumu alibaki tu anashangaa, akanawa na kisha kujimwagia chumvi pale ambapo alikuwa amejikata. Alipata maumivu lakini akajikaza mpaka pale ambapo damu ilikata. Alikifunga kidole kile kwa kitambaa na kisha kuelekea chumbani. Alipokuwa koridoni alisikia sauti kubwa ikiunguruma kutoka chumbani. Aliogopa sana na kujua kabisa Nurdini alikuwa amepatwa na kitu gani. Mlango ulikuwa umefungwa kwa ndani. Alijaribu sana kufungua bila mafanikio yoyote. Akapaza sauti yake kumuita Nurdini. Nurdini dia, naomba ufungue mlango, nahitaji kukuona sasa hivi. Kidole kinauma mpenzi. Lakini ni sauti nzito tu iliyokuwa inaendelea kuunguruma kutoka chumbani mle. Wakati sauti ikiwa inaanza kupungua, Kuruthumu akarudia tena mara kadhaa kumsemesha huku akiwa anazungusha kitasa na hatimaye mlango ulifunguka. Akaingia kwa kasi sana na kumkuta Nurdini katika umbo lake alilokuwa amezoea. Alikuwa amejibanza kwenye kona huku jasho lingi lilikuwa limelowanisha nguo zake na macho yake pia yalikuwa mekundu sana huku mapigo ya moyo yakiwa kasi kweli kweli. Kuruthumu alimkumbatia kwa nguvu na aliendelea kumkumbatia bila kusema kitu chochote kile. Hali ya Nurdini ikaanza kurudi kuwa ya kawaida polepole na mapigo ya moyo yakawa katika hali ya kawaida. Nurdini akajitoa katika mwili wa mkewe na kumtazama machoni. Kuruthumu, nakupenda sana. Asante, alizungumza vile kwa kumaanisha, macho yake akiwa yanatiririka machozi. Nakupenda Nurdini. Kuruthumu naye alizungumza vile huku akiwa anamfuta machozi Nurdini. Nurdini akajilaza miguuni kwa Kuruthumu, wakanyanyuka na kisha kujilaza kitandani. Wakati Kuruthumu akiwa amelaza kichwa chake kifuani kwa Nurdini, alishtuka usiku na kujikuta peke yake kitandani. Alizunguka nyumba nzima lakini hakumuona kabisa Nurdini. Njaa ikaanza kulisaka tumbo lake usiku ule. Akaingia jikoni na kisha kuandaa chakula chepesi.
Akiwa anamaliza kula chakula, Nurdin alikatiza koridoni na kuelekea chumbani. Nurdin. Yes dear. Aliitika vile bila hofu na kumfuata sebuleni. Ulikuwa wapi? Mimi nimekutafuta nyumba nzima sikuoni. Kuruthumu aliuliza vile kwa deko. Nurdin alimshika kiuno na kisha kumtekenya kidogo huku mikono yake ikielekea kifuani kwa mkewe. No dear. Niambie kwanza ulikuwa wapi? Kuruthumu aliendelea kuuliza kwa msisitizo, japo alikuwa anatamani mikono ile iliyosisimua iendelee kumpapasa vile vile. Tutazungumza asubuhi dear. Alizungumza vile Nurdin na kisha kumvamia mkewe kwa fujo na kuanza kuangusha nguo moja moja, na huku mikono yake ilikuwa inatalii kwa kasi katika mwili wa mkewe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Dear. Kuruthumu alijikuta akiwa anakosa upinzani. Alikuwa amepakatwa na mumewe akiwa na nguo moja mwilini. Baada ya muda kidogo walitoka sebuleni wakiwa hoi sana. Baby asante. Kuruthumu alizungumza vile kwa akiwa anafunga mlango. Mimi inabidi nitafute neno zaidi ya neno asante, ndio litatosha kumaanisha. Dear, you are so mwah. Nurdin alizungumza vile na kisha kumkisi mkewe shingoni. Wakaelekea bafuni, wakaoga maji ya vuguvugu huku akiwa anacheza cheza. Wakaelekea kitandani na kulala huku akiwa wamekumbatiana. Asubuhi pale kucha, Nurdin aliamka na kisha kujikuta yuko peke yake kitandani. Akajinyosha na kutoka chumbani alikopokewa na harufu ya ubani iliyotawala nyumba nzima. Alivuta harufu ile kwa nguvu hadi kufungua mdomo huku akiwa anamtafuta mkewe. Alimkuta yuko sebuleni ameketi zuliani akiwa anaomba dua, na huku alikuwa ameweka ubani kwenye kichotezo. Asante sana dia. Wewe ni mwanamke mwelewa sana. Nurdin alizungumza vile huku akiwa amesimama pembeni. Akarudi chumbani na kisha kuingia bafuni kuoga. Akajiunga na mkewe katika dua, na huku ngozi yake ilikuwa inang'aa kutokana na ubani ule. Mara baada ya kumaliza kuomba dua, kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Jamani, ndio umekuwa mzuri kiasi hicho? Nitakuwa nachoma ubani kila siku jamani, ili wakuibie. Nurdin alizungumza vile kwa akiwa anacheka ishara ya utani. Wakaanza kucheka kwa pamoja. Mami, kuhusu jana, Nurdin alianzisha maongezi kama ambaye alikuwa anapanga pa kuanzia vile. Iko hivi. Ile jioni mara baada ya kuona damu, mwili wangu ulishtuka sana na nilikuwa sijanywa damu kwa siku mbili. Nilipatwa na kiu kikali mno. Ikabidi tu nijifungie chumbani kujizuia na msukumo ambao nilikuwa nao. Pole sana, Kuruthumu alimjibu vile akiwa anamtazama kwa huruma sana Nurdin. Ilinisaidia sana kurudi katika hali ya kawaida. Asante. Lakini ili kurudisha nguvu ikanilazimu kutoka kwenda kutafuta damu, na ndio maana ulipoamka hukuniona. Samahani sana mke wangu kwa sababu niliondoka bila kuaga. Tofauti na majini wengine, mimi huwa natafuta damu porini kwa wanyama. Ikitokea nimezidiwa nikiwa karibu na binadamu, huwa natumia damu zao kwa kuchukua kidogo kidogo ili nisipoteze maisha yao. Kuruthumu alimtazama Nurdin bila kusema neno lolote lile. Nurdin, mimi nataka nikuone katika umbo lako halisi. Nurdin alishtuka sana, hakutegemea kabisa kusikia maneno kama yale kutoka kwa mke wake Kuruthumu. Kuruthumu aliona hali ile na akajikuta akiwa anajuta kwa nini alikuwa amesema maneno hayo. Alipiga magoti mbele ya Nurdin aliyekuwa amezubana kisha kumwomba msamaha. Samahani sana mume wangu, sikukusudia kukukwaza. Samahani sana. Kuruthumu alizungumza vile huku akiwa analia. Nurdin akanyosha miguu na kisha akamshika Kuruthumu mikono, akamkalisha mapajani mwake na kisha kumfuta machozi. Hujanikosea kabisa dia, lakini sikuanza tu kulifanya hili mapema. Sasa nitafanya kwa sababu wewe ndio umeonyesha kuwa tayari. Nurdin alizungumza vile kwa utulivu na kurudisha amani iliyokuwa imeanza kupotea katika moyo wa Kuruthumu. Leo jioni mara baada ya jua kuzama, alizungumza kauli hiyo bila kuzungumza neno lolote lile. I needed to see you a true smile. Kuruthumu alizungumza vile huku akiwa anamtazama machoni Nurdin. Nurdin akamsogelea na kumpatia kisi jepesi mdomoni. Akamtazama machoni na kisha kutabasamu. Kuruthumu akamkumbatia kwa nguvu.
Miezi miwili baadaye Kuruthumu alikuwa na mjamzito. Nurdin akamwomba waende kwao ambako ataishi kwa muda wa miezi kadhaa. Kuruthumu alitilia mashaka na wasiwasi kwa kujua kwamba huko viumbe vyote watakaoishi navyo huko ni majini na walikuwa wanahitaji damu tu kuishi. Hakujua kabisa mazingira ya huko yako vipi. Nurdin akamtoa hofu na kumwahidi kuwa naye muda wote, na Kuruthumu alikubali. Nurdin hakutaka kabisa wasafiri kwa muda mfupi, kwa hivyo akamtaarifu mkewe kwamba watasafiri kikawaida. Wakaianza safari kuelekea Kilwa Masoko na kisha wakakodi boti kuwapeleka katika kisiwa cha Songo Mnara. Wakiwa wamekivuka kisiwa cha kwanza kuelekea Songo Mnara, wakaufikia mkondo wa bahari. Nurdin akamshika Kuruthumu mkono na kisha kumwambia polepole, naomba niamini mpenzi, tumeshafika nyumbani tayari. Fumba macho, alafu tutaruka kwa pamoja kuelekea upande wa kushoto. Kuruthumu aliogopa sana na kuanza kutetemeka. Alianza kuona picha ya wadogo zake na wazazi wake, pamoja na kumpenda Nurdini na kukubaliana kwamba Nurdini sio binadamu. Lakini alikuwa anahisi hofu sana kutokana na mazingira halisi. Alipokumbuka siku ya kwanza alipokuwa ameonana na Nurdini, alipata ujasiri na kisha akamtazama Nurdini machoni akiwa ananyanyuka na kufumba macho yake huku akiwa anasema, Mungu atuongoze. Nurdini naye pia alinyanyuka na kumshika mikono yote miwili, tukio ambalo lilimshangaza sana dereva wa boti. Na wakati bado akiwa anaendelea kushangaa na kujiuliza kulikoni, akashangaa kuona kwamba Nurdini na Kuruthumu wamejirusha kushoto mkondo wa bahari ulipokuwa, ambako maji yalikuwa kama yanazunguka vile. Dereva wa boti akabaki anashangaa tu, akaangaza boti nzima kama siamini kama abiria wake wamejitupa majini. Maswali mengi yakaanza kuzunguka kichwani mwake. Ina maana kwamba ni wazamiaji wa majini? Sasa mbona wameenda bila kuwa na vifaa? Ama ni majini hawa? Dereva alijikuta akiwa anatetemeka na kushindwa kabisa kuelewa aendelee na safari au arudi, lakini tayari alikuwa ameshalipwa ujira wake. Na huo ndio mwisho wa msimu wa kwanza ama season 1 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Jini wa Bahari. Je, watafika salama? Na Ari atafanya kitu gani? Nurdini ataweza kudumu kwenye utawala wake? Vipi kuhusu mzee Kauzu na kikundi chake? Na hatima ya Isa na mkewe je? Kuruthumu atarudi tena duniani kuonana na ndugu na familia yake? Yote kaa tayari katika msimu wa pili. Mimi naitwa Felix Mwenda, mtunzi anaitwa Amina Ishengoma.